Na najua naongea na watu kadhaa. Ukiwa shuleni unatamani sana utoke pale nje, tunaitaga outside world.
Yes.
Lakini the moment unatoka outside world, sasa ndio unajua mbichi na mbivu.
Ni noma na mbivu.
Nilifanya vizuri form 4 na baada ya kutegea kidogo mwaka kama moja nikapata barua Nairobi University. Nilikuwa nimeitwa niende nifanye electrical electronics engineering.
Wow. That's a serious course.
Ndio.
That means you did very well.
Asa. Yeah.
Yes, I was really pushing.
Yes.
So as fate will have it, dadangu ambaye namfuata mimi ni six born. Dadangu ambaye namfuata pia alikuwa Egerton University.
Uh-huh.
Na hao mandugu zangu wengine pia walikuwa wako college. So kuna siku wazazi wangu wakaniita, wakanikalisha chini, wakaniambia, "Churchill, hatuna fedha, tungekuomba umwachie dadako nafasi amalize, alafu akimaliza tutaona vile tutakusaidia."
Yes.
Sikusikia sawa, lakini kwa vile walikuwa wazazi na hatukuwa na namna, hakuna vile ningefanya. Whether ningekubali ama nisingelikubali, hakukuwa na school fees.
Walikuwa washajiongelea hata
Ilibidi.
Na hakukuwa na school fees.
walikuwa, yeah.
Kwa hivyo nikasema ni sawa, nikampatia na fursa, kwa sababu kulikuwa na ile mentality that watoto wasichana wanaharibika haraka wakimaliza form 4, mara utapata sijui ameshika mimba and all that.
Aha. Mimba.
So nafikiri hivi ndio vile wazazi walikuwa wanafikiria. Baada ya kumpatia fursa dadangu kuendelea na masomo yake, mimi naye nikasema sitakaa. Nikajaribu kuapply Kenya Polytechnic, the same same course. Nika-apply Kenya Polytechnic, kapata fursa ya kufanya diploma in electrical and electronics engineering.
Yeah.
But again, as fate will have it, hakuna fees.
Hakuna fees. Yes.
Aya, nikasema mimi ni mwanaume na mwanaume ni bidii, ni effort.
Mwanaume ni effort.
Mwanaume ni bidii.
Mwanaume ni bidii. Nikasema nina mikono miwili, nina afya mzuri, nina bidii, najijua kwa maisha, mbona nikae? Nikaanza kufanya kazi ambazo ungeweza fikiria. Nikaanza kuwa shoe shiner, nikakuwa car washer, nikauza matunda.
Wow.
Unaona, unazisema ni kani vitu mingi. Kufika hiyo point ya wacha sasa nianze kudo hii job.
Kujishughulisha.
I'm sure huko umeona ukido hiyo job. Hiyo point ya kufika let's go this low ilitokana na
Kama umepitia poverty, unajua poverty, what poverty is, white and black. Nakwambia Krobar, maisha itakupeleka, nasemaga segemnege, utaamua kufanya mambo hata ambayo ungefikiria.
Uchagui.
True.
Wow.
Kwa hivyo nikaendelea kufanya haya kazi, lakini niko na bidii, nilikuwa na bidii, nafanya kwa bidii. Pesa ambayo nilikuwa napata nilikuwa najaribu kukusanya ili nipate fursa ya kwenda kufanya hiyo diploma Kenya Polytechnic. Lakini naye kumbuka, mimi ni kijana wa sita wa familia, bado kuna watano wananifuata na wazazi pia hawana namna.
Yes.
So kwa hivyo ile pesa nilikuwa napata kidogo kidogo nachangia na naongezea kwa wazazi, wanalipa school fees kwa hao wengine. Kimungu Mungu wote wakamaliza, na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia hiyo fursa, kila mtu akamaliza form 4.
Yes.
Mimi nimecheza mpaka Gor Mahia katika ile hustling.
Hey.
Futa.
Yeah.
Kogalo.
Kogalo serikali. Okay.
Cheza mpira, tumecheza na watu kama kina Tom Ogweno, akina Tile, na bado tulikuwa tunao shule pia.
Aha.
Yeah. Na
Umerepresent pia benki kule nje.
yeah, nimerepresent banki mpaka yeah, Barclays Bank Africa huko UK.
Football. Wow.
Yeah, hiyo inamaanisha nilikuwa mchezaji hodari.
Uko kidogo tu uingie Arsenal.
Na hiyo ndio ilikuwa dream yangu by the way. Mimi nilikuwa nimejua siku moja nitakuja kuchezea team ya kimataifa huko juu, kucheza professional football.
Yes.
Lakini mipango ya binadamu na mipango ya Mwenyezi Mungu ni tofauti.
Si mipango ya Mungu. That's true.
Come on now. Come on now.
Kwa hivyo sikukata tamaa, nikaendelea kufanya mambo mengi.
Umesema mimi ni smart. Nilikuwa napenda kuangalia watu ambao
Yes.
Kuvaa.
Watu ehe.
smart sana. Hata nikiwa head boy nilikuwa smart sana.
Ah.
Kwa hivyo kuna siku moja nimeenda town, nimekaa pale Frustration Square. Sijui kama unajua Frustration Square. Frustration Square ni pale karibu na Hilton. Anto, kama hujaikaa hapo, hiyo roundabout
Pale around
Yes.
hapo ndio unapata kama wewe ni mtu ambaye uko na shida, unatafuta mwenzako ambaye pia ana shida, mnajadiliana. Kama marriage yako haiendelee vizuri, unatafuta mwingine pia marriage yake haiendelee vizuri, mnajadiliana.
It's not working.
Kama unatafuta kazi pia unatafuta mwingine anatafuta kazi, mnajadiliana. Si pale pazuri pa kukalia, lakini mtu yoyote ambaye yuko pale ama anakaa pale akiwaza na kuwazua, asikate tamaa.
Ah. Yes.
Kukaa Frustration Square kuna kwa sababu Mwenyezi Mungu anakupitisha pale.
True.
Kwa hivyo nikikaa pale nilikuwa naona bankers jioni wanatoka wamevaa kweli kweli.
Ehe.
Na mimi najiuliza kwa roho, siku moja Mwenyezi Mungu hata mimi nitavaa hivi. Kwa hivyo kitu ikanikujia kwa akili yangu, akaniambia usizubae, anza kufanya application kwa bank. Si akili yako imekuja unataka bank, anza kufanya application.
Yes.
Nakwambia Anton, nilifanya application mingi, hakuna bank hii Kenya hii ambayo hainijui. Nilifanya application, sijaiandikia application letter.
Haujaiandikia application letter.
Zote uliandika.
Zote nilichukua tu directory, nikaangalia banks, naandika application. Ukija kwa nyumba yangu kuna box file ya applications, regrets and all that. So nilikuwa napata regrets and regrets and regrets, but again that did not deter me.
Yes.
So as I was seated down one day, something came into my mind and told me, "Churchill, you know what? Mediocrity is doing the same thing, expecting different results."
Results. Aha.
So nikasema hii application mimi hufanya, nataka kuifanya differently. This time nikaifanya directly to the then MD of Barclays Bank, Dr. Gareth George. Sijui nilipata confidence wapi na fikra.
Okay.
Nikaandika tu handwritten letter, 2 pages.
Wow.
Nikamwandikia predicament zangu, vile mimi niko dedicated na kitu nahitaji ni nafasi tu, nipe fursa.
Like that. Haukuspecify fursa gani?
Siku specify, lakini nikamwambia masaibu yangu, nikamwambia mambo ambayo napitia, alafu nikamwambia kama kuna fursa naomba nipewe and I'll prove myself.
Ehe. Nitashukuru. Yes.
I really had confidence and trust in myself. Na imagine nafanya hizi barua na sina, nimefanya tu mpaka form 4.
Form 4 tu.
Form 4 tu.
No certificate, no diploma, no degree.
No nothing, yeah. No degree.
Ehe.
So hata wale marafiki walikuwa wananiona wananiambia, "Na Churchill, wewe dream yako ni kufanya kwa banka, huna vyeti, utafanyaje, itakuwaje?"
Ehe.
Lakini niko hapa kuambia wenzangu, hata ambaye anatafuta kazi, ambaye unajaribu kuanzisha chochote, kuna sauti ambazo zitakujaribu kuku put down, kukushusha, lakini usiwapatie masikio,
Shusha. Yes. Come on.
usiwapatie masikio. Kwa hivyo baada ya kufanya hiyo barua, kimungumungu, kitambo kulikuwa na secretaries. Secretary alipoipata akapatia MD, akasoma.
The MD.
Baada ya kusoma akaniandikia on a very, yeah, he wrote back to me on a very specialized piece of paper, a blue piece of paper.
He wrote back.
Okay.
And
Okay.
I'd never seen that in my life. Akaniandikia. Nilipopata barua nikatoka machozi. Kwanza juu MD ambaye ni mzungu kwanza ameniandikia, na vile MDs tunajua hao watu wao hawashikiki.
Ehe. Hey, washikiki.
Pili, time yao hata huwezi pata, wako very busy and we appreciate that.
Yeah.
So aliponiandikia akaniandikia very negative letter, akaniambia, "Thanks for showing interest in our organization, but at the moment we are undergoing restructuring, but if any chance comes by, we will consider you."
Comes up. Yes.
Nilipopata hiyo barua nilipigwa na butwa, nikafurahia, machozi kanti.
The shock was yeye amereply.
Yeah, amereply
Amerespond. Si ati hakuna opportunity.
Wow. See, okay.
at one go, just at one stance where I wrote the letter, unlike hizi zingine ambazo mimi huandika na ya application na zinaenda hivyo.
Yeah, application.
So that really elated me, ikanifanya nijisikie kama binadamu. Nilipopata barua nikamwandikia tena, nikamwambia, "Thanks so much." This time round sikuandika pages mbili, niandika tu page moja. Nikamwandikia nikamwambia, "Thanks so much for writing back to me, Many a times I've done so many letters, no one has responded, but I'm humble. Out of your busy schedule,
You've written back.
You've taken time to write back.
you've written back to me. But this time I specified what I wanted. I told him, my last humble request is there is any job, be it a messenger or cleaner, I'm ready to take it. Kwa sababu nilikuwa nimejua hiyo ndio level ya chini. So nilikuwa na imagine hiyo labda naweza pata kama sina vyeti.
Yes.
Because what I only needed was just an opportunity to be in the bank.
An opportunity. Yes. In the bank. Where?
So
Usicheze na watu.
Uh-huh.
nilipomwandikia nafikiri alikuwa very furious. Huu ni jamaa mgani anaandika barua left, right, center?
Yes.
Nakaambia secretary wake aniambie nikuje on Monday morning, one Monday morning kwa ofisi yake. Sasa katika mimi ile kuwa nervous and all that, nilipopata barua Monday asubuhi kitu kama dakika 15 tu saa 1 nilikuwa kwa ofisi. Nikashangaa nikikaa pale kwa waiting lounge, nikaona Gareth George, Dr.
Mapema.
Gareth George amepita. Kuna kitu ilikuja kwa akili. Nikaona hawa watu ambao wako successful wako very disciplined. Discipline in time, discipline in what they do, discipline even the way you put on, the way you talk to people. So aliingia kwa ofisi yake, ananitambua, mimi nilikuwa namtambua kwa sababu nilikuwa nimemuona kwa runinga. Akaingia akafanya shughuli zake, dakika 15 igonge saa 2 hivi, nikaona amekuja, akamuuliza secretary, na huyu jamaa alikuwa anaandika mabarua left right center, hakuwa serious, mbona simuoni? Alafu secretary akamwambia ndio yule jamaa amekaa pale chini. Dr. Gareth George alikuwa ana expect kuona bonge la mtu, mtu mwenye miraba minne.
Mtu bonge la mtu. Uh-huh. Yes.
Lakini aliona mtu ambaye amedhoofika kimaisha. Nilikuwa pienga by the way.
Umesota.
Yeah, nilikuwa ni small.
Ulikuwa msmall huko unatoshana hivi.
Wacha sasa hivi niko na Mungu amenibariki kidogo.
Okay, ehe.
Uh-huh.
Ungeona hata mbavu na.
Masop dish.
Ni maisha ndugu yangu.
Ni kweli, ehe.
Kwa hivyo aliniangalia juu chini hakunimaliza. Aka Krobar unacheka.
Ati yako ni mali.
Hakunimaliza, niliona tu vile ananiangalia akanitoshanisha, akaniambia nimfuate kwa ofisi. Saa hizo mimi niko very nervous, natetemeka kila mahali. Ni asubuhi ya saa 1 lakini jasho lanitiririka.
Uh-huh. Indeed.
Nikaingia kwa ofisi. Baada ya kuingia, kumbe walikuwa wameshajadiliana na mzungu mwingine pia alikuwa anaitwa Mr. Price.
Yes.
Nikaona ameita Mr. Price, Mr. Price akakuja akampatia ishara aongee na mimi. So Mr. Price akanichukua nikaenda kwa ofisi yake, akanihoji kitu kama dakika 30 hivi.
Wow.
Baadaye akanipatia kazi ya contract for 1 month as a cleaner.
Wow.
1 month as a cleaner.
1 month as a cleaner.
Okay.
Uh-huh.
So nilianza job as a cleaner kwa bank.
Yes.
Hawa watu wanapanguza panguza, fanya
Mm.
Za zile kuna clients watu wamepanga, ehe.
ofisi iwe safi. Exactly. Na mimi nilipoanza kazi nikaona kuna loophole ya wale ambao walikuwa wanafanya hii kazi.
Mm-hmm.
Kwanza walikuwa wanafanya, lakini walikuwa wanakuja, wengi wao walikuwa wanakuja saa 1 kamili ama dakika kadhaa ifike saa 1. Kwa hivyo katika ile harakati yao ya kufanya usafi, wanafanya usafi na wakubwa wako kwa ofisi.
Wako.
Na unajua mimi nilikuwa nimepatiwa kazi hapo kwa eighth floor.
Ah.
Eighth floor. Eighth floor was a very powerful office. Imebeba MD, imebeba all, yes, Barclays Plaza.
This is Plaza, huh? Yes.
Imebeba all senior people. So katika ile nafanya kazi nikaona hapa lazima nifanye vitu tofauti. Kwa sababu hii ni opportunity kwanza nimepata kwa maisha.
Aha.
Nikaanza kuja kazi saa 11. Hakuna mtu yote aliniambia
Wow.
Okay.
saa 11 ya opportunity.
Uliona opportunity. Mm-hmm.
Nikaanza kufanya. Lakini kitu mimi nataka kuelezea watu wote and most of the youths, ukifanya kazi fanya kazi na dedication. You never know who's watching.
True.
Wow.
So vile nafanya kazi saa 11, naingia saa 11, kumbe kuna wadosi walikuwa wananiangalia tu.
Mm.
Wanaanza kuniongelelea. Si kwa ubaya. Wananisengenya sema, "Hey, umeona yule jamaa?" Alafu natumai wewe uona Papa Shirandula. Huwa vile ameng'ara akienda kazini, akifika huko anatoa anavaa.
Yes. Eh.
Anavaa, ehe.
Sasa huyo ndio alikuwa mimi.
Uh-huh.
Navaa suti zangu nikifika kwa ya na suti na mimi ni cleaner.
Ulikuwa unavaa suti ukitoka home?
Why?
Wow, ehe.
Kuonyesha dedication ya job. Nikifika pale natoa, navaa overall ya kazi, naanza kuchapa.
Yes.
Jioni ukipatana na mimi nimetoka kazi nakwambia mimi ni banker. Na ni kweli mimi ni banker.
Utaona different.
Churchill.
Uh-huh.
Si nimeandikwa na bank, mimi ni banker.
Yes.
Kwa hivyo Baada ya mwezi moja contract yangu ikienda kuisha, nikapata promotion, nikakuwa senior cleaner.
We.
Allah.
Nikakuwa senior cleaner.
Unawasimamia cleaners wengine wote.
Sasa nasimamia cleaners 12 hivi. Yeah. Nikaona hii ni opportunity ingine imejipresent kwa sababu ilikuwa contract ya 3 months.
Yes.
Nika marshal cleaners wote ambao tulikuwa nao wa rally behind me in terms of what I was doing. So wakaanza pia kuja saa 11 and I'm leading from the front and they're seeing what I'm saying.
You didn't force them.
I didn't force them. That's through influential leadership.
They observed. Wewe unaamka. Wow.
Yes. I like.
Just letting people know that if we do this early and finish early, it will be for our benefit.
Yes.
Yes. So, and as I was doing this job, I was looking for any opportunity that I will grab in the bank.
In the bank.
But bearing in mind I don't have papers. Sa kazi tukaanza kufanya, tukafanya, tukafanya, miezi 3 zikiisha, nafikiri pia ilikuwa ni Mwenyezi Mungu tu, siwezi jipiga kifua, ni Mwenyezi Mungu.
Kuji.
Mwezi 3 zikiisha tena nikapatiwa another promotion, nikakuwa messenger sasa.
Wow. Wow.
Nikaacha kazi sasa cleaning.
Aya, shikilia hapo. 3 months, 1 month cleaner, 3 months head cleaner. After that you became a messenger.
Messenger.
Tutataka kujua ukiona Churchill saa hii, by the time he's finishing this story, you get to know where he is now.
Really? You know, hiyo part nilimiss because nilikuwa very distracted.
Yes.
Nikiongea when he was sharing the story, I was very distracted.
When you met him. Okay.
Nilisikia sasa akisema huyo mtu ni mimi. Nilikuwa, I need to hear this story again.
Sawa sawa. Okay, we are coming back in a very short while. We'll be talking to Churchill. Na kama uko pale unaona wewe huwezi, unaona wewe uko chini sana, there's an opportunity for everyone. If Churchill got that opportunity, you can get it as well. Tunarudi baada ya muda usio mrefu.
So nikasema God, nimesema naweza hii kazi nitahi hata kutype sasa hivi unatafuta word letters na macho ndio una type and all that. Luckily enough Mwenyezi Mungu amtupi mja wake. Hii kazi ambayo nilikuwa nafanya ilikuwa ina involve numbers. So numbers unajua katika keyboard numbers iko on the side
Yes. On the right.
Ziko hapa
na
Yes.
on this, oh yeah.
Either juu ama right.
zimejipanga 1 2 3 mpaka 9.
Uh-huh.
So hiyo ilikuwa rahisi. So katika list nilikuwa nimepatiwa kufanya hii ilikuwa rahisi sana. By kitu kama 4:30 I delivered the report and it shocked my bosses.
Wow. Hey.
Uliikalia.
Nilikalia, nikafanya and I delivered the report. The bosses sent the report to South Africa and it was well for them.
South Africa.
From that day, I think everything changed for me. Because now the report went ahead and everyone was talking about me. Then kuna opportunity ikaji present. Huyu jamaa vile alikuwa ametoroka kazini, nikaona hii ni opportunity yake kuja on Wednesday, juu alikuwa mlevi chakari. Kurudi on Wednesday akavutwa kazi, mimi nikachukua kazi yake.
Wow.
Nikapewa kazi, lakini bado on contract. So it was just a side move on contract. So tukiendelea, kuna miujiza tena ikatendeka. Kuna kazi ambayo ilikuwa imekuwa advertised internally ya administrator. Na hapo ndio ilibadilisha maisha yangu completely. Nilipoenda hii interview nilijua vizuri sina papers, lakini papers nilikuwa nazo, nilikuwa na certificate za performance na
Peppers. Ah.
Over that period, yes.
barua, yeah, over that period. So nipoenda tulishortlistiwa karibu watu 24 and only 12 people came came for the interview. The people who applied were 24 and shortlisted people were like 12. So nikienda pale mimi na confidence zangu nilikuwa nimeprepare, nikaambia Mwenyezi Mungu hii kazi ni yangu and this is the only time I'm getting this permanent job.
12, yes.
So nikakuwa interviewed and I came top.
Wow.
Wow.
I came top out of 12 people.
Yes,
Yeah, I became top. There's a boss who had recommended me earlier, who was also in the panel. Akafanya kitu inaitwa dispensation. Akafanya email kwa MD. By that time Dr. Gary George had left Barclays Bank, alikuwa ameenda KCB.
Yes.
So then came in Adan Mohamed, who is now the CS,
Yeah, the current
Yeah.
yeah, of industrialization.
one, yes.
Yeah.
So akapeana fursa, akaniambia kama nimesema yuko sawa, mbona tusimpe fursa? And that's the way I got my permanent job in the bank. And from that time, I've worked in two banks. I've changed the policy of these two banks.
Okay.
You don't have to have papers to be employed. Because it's not the papers that work, it's you as a person that deliver.
Wow.
There are so many youths out here who have talent, who can work, who can do it. It's only that they've not been given the opportunity.
Yes.
So niliposhika hii kazi nikaianza kuifanya, lakini shetani pia ni mwongo kidogo. I didn't even enjoy my 3 month salary. Kidogo boss wangu akaniita, lakini vile boss wangu aliniita, he called me in a different way. Ai, nikaanza kuwa na wasiwasi, mbona boss wangu ameniita hivi? Kila siku anitagi hivi. Akanikalisha chini hata kuniongelesha, kwa sababu hakuwa anajua atanielezea aje. Mwisho akaniambia, "Churchill, mimi nakujua. Wewe ni mkakamavu kwa maisha, wewe ni mtu wa bidii." Akanidescribe, hata sikuwa nimejua hizo zote zilikuwa qualities zangu.
Qualities, yes.
Akaniambia kuna kitu inakuja which was being started in this country about direct sales. Akaniambia, wewe vile nakuona, nataka uende upioneer hii kitu nataka kufanya. So nataka uresign kwa ile permanent job yako urudi kwa contract.
Permanent job.
Na hiyo ilikuwa nalipa 10,000. Although when I got a permanent job, I started earning 27,000.
Retainer.
So nikamwambia boss, wacha niende nifikirie, juu ilikuwa ni Friday, nitakupatia report on Monday. Nikaenda nyumbani nikajadiliana na mama, dadangu, ndugu, kila mtu akanambia, wewe
No way. No way. No.
Hey,
umechizika,
I know, yes.
umetafuta.
umechizika. Tumekuwa tukiamini Mwenyezi Mungu, tumekuwa tukiomba pamoja upate permanent job, imekuja tena wewe unataka kuresign ati kwa sababu boss wako amekwambia.
Ndio hii imekuja sasa tena unatuambia nini?
But there's nothing as good as your boss trusting you. So mimi katika ile kujiamini na kwa maisha lazima uwe mtu wa ku take risk na kufanya uamuzi.
Kutake risks. Yeah.
Nikajifungia, nikapiga magoti, nikaomba. Then on Monday, without anybody knowing, nikaenda nika resign. Hata my colleagues didn't know. So nika resign, boss wangu tu ndiye alikuwa anajua na wale walikuwa katika hiyo circle zake. Nika resign, nikaanza kufanya hiyo kazi. And Anto, unaweza guess pesa ngapi nili earn the first month?
No.
Tell us.
Just guess any amount.
100.
100, you are at least optimistic.
50 hapo, labda 40.
50. Nili earn 167,000.
Boss.
Wow.
Anto, I was overwhelmed. I didn't believe. Unajua mimi natoka Nyanza. And this is what I did. Nilichukua pesa, nilichukua ATM card, nikaenda kwa ATM, nikaweka pin namba yangu kuhakikisha kama ile pesa ni real. Nikatoa 30,000.
Uone the figures kwa screen sasa.
Nikaona nimetoa 30,000 kwa sababu hiyo ndio ilikuwa maximum unaweza toa.
Maximum. Yes.
Nikaona hii pesa ni real. Sasa nikaenda na swag mpaka kwa counter.
Kwa counter.
Siku hiyo nilikuwa nimehisi ni kama dunia ni yangu. Pesa ambayo sijaishika kwa maisha yangu. Nikaenda nika withdraw pesa yote 160,000. Nikaweka 80,000 noti safi mpya mpya, 1000 pande hii, ingine pande hii. Nikaenda nyumbani. Nilikuwa naenda kuspoil madhe sasa.
Shikilia hapo. Shikilia hapo Churchill.
Churchill.
We need to take news on radio. Tukirudi Churchill atakuwa anatuambia for the first time direct sales umeearn 160,000 67 after resigning.
67.
Sijui kama ndio mwanzo wa mambo yake ama ndio sasa mambo yake imeisha. Tutakuwa tunajua baada ya muda usiokuwa mrefu, kwa hivyo usiende mbali.
We are here with Churchill
Winston.
Winston, about to spoil her mom. Anthony.
Yes.
Oh.
Huyu chali ametoka Nyanza. And you know, like we said the other time, being Luo is a huge responsibility.
Omera. Ability.
Yeah, it is a huge responsibility. So Churchill right there, just about to spoil the mom for the first time. He's been earning 17,000 the first month.
No, 27.
No, alianza na 17, akakuja the 3 months 27,000.
17.
Now he gets a job. Ametoka permanent contract, retainer 10,000, but for the first time 160,000. 8 on your right pocket, 8 on your left pocket. Ukafika home. Kuliendaje?
Nilipofika home nikaenda nikapata mother kwa katika ile shamra shamra za kuenda kufanya kazi zake. Nikatoa pesa nikaweka kwa meza, akastuka. Akapigwa na butwa. Katika ile anashangaa shangaa, nikatoa ingine pia nikaweka, sasa ikakuwa 160,000, akastuka. Sasa alikuwa ananiangalia na mshangao. Nikamwambia, "Mom, relax." Kwa sasa nilikuwa nimejua nimeshamchezea reverse psychology. Even if I break the message,
Yes.
Yes.
haitamhurt. So nikamwambia, "Mom, you know what, nyakati ile nilikuja kwako nikakwambia ni resign nirudi kwa temporary job. That's the time I resigned without telling you.
Na hii ndio pesa akaniambia, "What? Mbona huku resign 4 months ago? Tungekuwa tumepata pesa mingi."
Ah. Mm-hmm.
Kwa hivyo from that time to date, life has never been the same again. And I thank God because I've been a performer everywhere that I go. I've worked in three institutions
Mm. Ulikaa Barclays for a while?
like 10 years.
10 years.
Yeah.
I want to know, did you now finally go to school while you're still in Barclays? Uh-huh.
Yeah, nilirudi shuleni fanya degree, MBA.
Wow.
Na mine is just to encourage guys and the youths more so, because I talk to the youth a lot, that it is possible.
Mm. Wow.
It is possible. Those are my three words. It is possible.
Mm.
And if you're dedicated, there's nothing that will block you.
Mm-hmm.
Anything that you go through is just a preparation for what is going to come in your life.
Yes. Come on. Okay.
So
Me have something for Churchill.
Mm.
Ule mtu anakujanga kupanguza ofisi yako.
Today, Krobar, I think before tufike hapo, let me still get a few answers.
Okay.
Eh? So you were in Barclays for a while. From Barclays ulienda wapi? Now, at what point did you leave Barclays? Ulikuwa wapi exactly?
nilipokuwa Barclays nilikuwa nimepata offers mingi sana, and I remember, and I thank God for this. This is a milestone in my life. I think I've never heard about that. There's no employee you've ever had amepata promotion four times in a year.
Wow.
I got promotion four times in a year, and guys were shocked
Amazing.
That's obnoxious.
because anytime any bank was coming for me, yeah, I will get the next level.
Yeah, that will take you to another level. Mm-hmm.
So I got promotion, but 10 years was enough. I love Barclays so much because it made me to be what I am.
Yeah.
And I went to Stanbic to implement the same thing because they poached me to go and do the same thing.
Mm. Yes.
Nikiwa Stanbic pia nikafanya even 6 months, we changed the bank completely.
Mm-hmm.
I was given a promotion to head Africa.
Wow.
What?
And then from there, another calling came. I now work with Faulu.
Mm. Wow.
Yeah, the vision of Faulu is what made me leave Stanbic.
Ah, yes.
Yeah, although they also approached me, and
Mm.
I decided to go with Faulu because Faulu's vision is giving hope and a future, and that is what I like doing as a person.
You decided to move. Amazing. Yes.
That is what burns in you, eh?
Come on. It goes beyond working.
It goes beyond working now.
It goes to fulfillment, getting fulfillment.
Exactly.
Wow.
Yeah.
Two questions.
Yes.
Wewe mtu kuja ukikaa uingie ofisi, one of the guys who are cleaning, the messengers. I'm sure by then you can tell whether someone akona purpose or not.
Yes.
At that point, I know you can tell. What do you see? What do you say? What do you do when you see something?
Mm.
When I see these people you're talking about or you're mentioning, I see them as myself.
Yes. Because that is where you came from. Yes, yeah.
Mm.
And I just see another Churchill in the making.
Wow.
So I keep on encouraging them and talking to them.
Mm.
In fact, in my office, I call them boss. Leo chai imekuwa sawa, just giving somebody encouragement.
Mm. Yes.
Wow.
So they get shocked when I call them boss. You get
Na si kejeli.
That is not what they are used to.
exactly.
Mm.
Na si kukejeli mtu.
Yeah.
I'm just trying to let them
Mm.
Speak.
know that even them, one day, one time, they can do it and not to give up.
They can do it. Amazing. Yes.
So mimi huambia youths na mtu yote yule ambayo mimi naongea nao, kwa sababu I do a lot of motivational speaking, never ever underestimate anybody, never despise anybody, because you don't know what God has in store for that person.
Mm. Mm.
Yeah, na kuna watu Mungu pia amenitumia kuwainua wengi wengi sana, mmoja wao akiwa Mariga.
Yes.
If he was here, I will tell you.
Oh, Mariga.
Yeah.
Yeah, manze, he shared a very funny story.
Eh.
Oh man, watu kutoka far.
Kuhusu Mariga, kidogo tu kuhusu Mariga.
Hao ni watu tumetoka nao. Yeah.
Eh.
Mariga is a very disciplined gentleman. So tukiwa mtaani alikuwa anaenda anacheza Harambee Stars, lakini akikuwa Harambee Stars alikuwa anawekwa bench sana. So I kept on telling him, with your discipline, hard working and dedication, God is gonna open ways for you.
Mm.
Keep on.
Wow.
Afadhali wewe watu wanakuchekelea, unajua hiyo ndio mambo iko mtaani. Watu wameona umekaa bench wanakuchekelea, wanasema, "Oh, unaendaga tu kuom bench," and all that, and such things demoralizes people.
True.
Very true.
But he kept on fighting.
Mm.
I remember 3 years ago when we were with Mariga, And before he went to Italy, we were supporting Mourinho with him in Nairobi here.
Yes.
In yeah, tunaona TV na yeye.
Mnaona TV na yeye.
Uh-huh.
Then 3 years, God does a miracle.
Tuko ligi moja, tuko ligi moja. Mm-hmm.
God does a miracle. Mourinho anamwambia go and play in such and such a place.
Wow.
Imagine the person we were supporting on TV.
Amazing.
That's how wonderful God can. Yeah, if he was here, he'll tell you I've really, really inspired and motivated him.
Mm. Mm.
So that is what I've been doing, just encouraging people, talking to many schools, because that is where the majority of the youths are.
Mm.
Yeah. And encouraging them that it is possible. Yeah.
Yes.
I'm not a supernatural human being. DJ Krobar, you never know how you inspire us out there until you don't know how you inspire us. You are not a supernatural human being. You are just somebody like me and any other youth out there who are listening and watching us on TV.
Mm. Mm-hmm.
So my message to them is they can make it. If Anto has made it, Krobar has made it, I have made it, you can also make it.
Mm.
There's nothing that blocks you. Everything that you've been through, as I said, is only a preparation for what you are going to walk into in the future.
Wow.
Wow.
So no one should give up. No one should lose hope.
Mm. Mm.
Yeah, keep on fighting.
I like your humility.
Yani?
Angekuwa tu mtu mwingine angesema mimi ni this is my title here and there, but he wants to play it cool.
Yeah.
And since you know where God has gotten you from, you believe there are a number of things that are principles to you. We might not be able to mention all of them, but I'll just want you to mention a few of them. Then you'll tell us about the book you've written and what you're planning to do as well.
First and foremost, I put God first.
Yes.
In the book that I've written, the title of the book is From Hawker to Banker.
Yeah, unaweza tuonyesha tu tuone.
Yeah, DJ Krobar Konayo.
Oh, the one I had.
Yeah.
Ndio hii.
Mm.
Let me hold it for you.
Yes.
I've written 15 things that I call my life philosophy that have worked for me, that if anybody implements, can also work for them.
Mm.
One of them is I've realized in this world, for now the 14 years that I've been working, that you can never be successful if you don't have a PhD. And that is a fact. And PhD is not what Antony you're thinking about.
Uh-huh.
PhD, the initial P stands for prayers.
Yes. Mm-hmm.
H stands for hope. D stands for determination.
Yes. Wow.
So I'll summarize as PhD, determination.
PhD. Prayers, hope, determination.
Do you know Antony sijui kama ulikuwa umeona hii kitabu nyuma? The person who has recommended this book.
Uh-huh.
Mi hata unajua sikuwa nimeangalia hapa nyuma.
Yes. Uh-huh.
You'll be in shock. Former PM of the country.
Yes, former PM, mm-hmm. Engineer Raila Amolo Odinga, EGHMP.
Yes, I used to sell fruits to him.
What?
You used to?
I used to sell. He's written my foreword, and he has told, he's written about that he used to buy fruits from me, and he saw that determination. Maybe you can just highlight and read that.
Yeah, let me just read this.
Yes.
The power, the forward from retired Honorable PM Raila Odinga says, the power is within you and the choice is yours.
Yeah, the foreword.
Success does not come in an instant. It comes from the daily efforts and the choices, large and small, which add up over time. Don't make excuses. Take responsibility, not just for your successes, but for your failures too. This is what the book tells us.
Yeah.
Amazing. And Pepe Minambo, an amazing motivational speaker and author.
Mm-hmm.
Yes. So PhD number one.
Number two, discipline. Anybody who is successful, and maybe I'll dare you and DJ Krobar to show me anybody who's been successful without discipline.
Mm.
Every successful person has been very, very disciplined. Discipline, you keep your time. As you told me, the show is starting at 11.
Yes.
I was here at 10:30.
Hey.
You must
Wow.
Very true.
be very
Yes.
Discipline.
disciplined in all that you do.
Mm-hmm.
Discipline in the way you conduct yourself, the way you relate with people, you must be very disciplined. So discipline is something that I really uphold highly.
Mm-hmm.
I'm very disciplined and try asking my fellow youths and friends when I talk to them to be very disciplined, even in school. Heshimu wazazi, heshimu wakubwa wako, wadogo, heshimu fellow employees. Yeah, because you never know what plan God has for you.
Mm. True.
Naweza kudharau saizi, kesho Mwenyezi Mungu amekufanyia miujiza.
Hey. Walitudharau.
Walitudharau. Yeah. And then the third one I will say is, I've talked about PhD,
You've talked about discipline.
discipline.
Discipline, yes.
Yes.
I've talked about Being decisive, decision making.
Mm-hmm.
And I normally tell people as I talk to them, in any moment of decision making, you can note that down, DJ Krobar.
Yes.
Yes.
I can see you are really attentive. In any moment of decision making, the best thing you can do is the right thing. The next best thing you can do is the wrong thing.
Kwisha.
And the worst thing you can do is nothing. So you must be somebody who is ready to decide. Be decisive. If I didn't decide at that point where my boss tasked me to resign, I will not be what I am today.
Mm.
So you must be decisive in life. And statistics have proven that decision making has really made people to be what they are.
Mm.
And one thing I will tell you, Anto, mark my words, if you make a decision, 99% of every time that you make a decision, you make two terrible mistakes.
Mm-hmm.
And 99% also, when you don't make a decision, you also make two terrible mistakes. So which side do you want to be? I'd rather I make a decision.
Ah, the right decision, a decision,
Yes.
Yeah, and I make two mistakes, because you learn from that.
and two mistakes. Wow.
And even if you lose, don't lose the lesson. Yeah, just soldier on.
Mm. Okay. You said three. We don't want you to say all of them. We want guys to go and get this book. This is an amazing book, From Hawker to Banker. And if you see the photo of this guy,
Moja ya soup dish.
akiuza maembe na nyanya na vitunguu, na ingine akiwa kwa bank, very, very smart and all that.
Yes. Mm-hmm. Yes.
So you can actually get this book. Where do people watapata wapi kitabu?
Ukienda Prestige Bookshop karibu na City Hall there, we are also working with Textbook Center so that we get, the book everywhere.
Okay. Everywhere.
Yeah.
Great. Is there a contact that they can reach you, either email, so that probably they want?
Our number.
Yes.
Yes, I have.
Because you're doing motivationals now, yes.
Yes, because he's also doing motivational speaking.
My email is cwmotivation@gmail.com.
Oh.
CW.
Motivation.
cwmotivation@gmail.com.
Mm-hmm.
Okay.
Anybody who wants to drop me a line, you're feeling you are defeated in life, demotivated, demoralized, you can drop me a line and we can chat.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
I'm also on Twitter, and my Twitter handle is at CWMotivation.
Mm-hmm. CW motivation, yes.
So I'll ask many people to follow me because I post very, very powerful words there that
Mm.
Mm-hmm.
encourages people. I also on Facebook as Churchill Winston, and
Mm-hmm.
Okay.
this has really worked greatly. Just maybe 1 minute.
Mm-hmm.
I share with you, somebody found me on Facebook. It was a school in Umoja, and they called me to go and speak to them.
Yes. Mm-hmm.
After speaking to them, there's a gentleman who was a Form 4 came to me with a piece of paper. And I thought it was a thank you note, only to open, he was committing suicide that evening.
Mm-hmm. Oh.
It's happening.
Mm.
So that's why I took the initiative to talk to the youths. Yeah. I normally say, DJ Krobar, if I had somebody who was mentoring me, if I had somebody who was advising me, maybe we'll not even have met. I will be very far. I know myself.
Mm.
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 But you find that, and that's why I'm glad and proud of what you guys are doing. You find that so many people who are the middle class, God has helped us to be successful, and then you sit on your success.
Yeah.
You're forgetting where you came from.
True.
Mm.
And you're forgetting that you can touch somebody's life somewhere.
Life, yeah.
Mm.
So that's why I've taken that initiative. I have a company that I've registered. It's called A+. I ask each and every person not to be an average person. You can't be born in Kaloleni, stay in Kaloleni, go to school in Kaloleni, marry in Kaloleni, work in Kaloleni. You can't be an average
Mm.
There's life beyond.
person, average everything, average life, average marriage, average, and then you die an average death.
Mm.
You must be above average. That's why I call it A+ group.
Mm. Wow.
Yeah, just asking guys to be above average. So that is what I do, giving back to the society.
Mm.
I have projects that I run with in terms of supporting those who don't have school fees and other programs like in Kibera, in Shauri Moyo, where I was raised.
Yes.
Yeah.
Mm-hmm. Wow, amazing. I want you to look at that camera and just say your final words. It could be a statement, it could be two lines, especially to people who think I can never make it in life. Never can I make it in life.
Then you say a small prayer for them.
Yeah.
Okay.
One thing I will say is that be happy with the progress you've made in life. You may be complaining always, but you don't know what God has in store for you. Every morning you wake up, count your blessing, naming them one by one, and you'll get surprised what God has in store for you. So my message is that don't get discouraged. Even if you lose, as I've said earlier, don't lose the lesson. Soldier on and keep the spirit on. Only then when you'll see your success.
Amen. Can make a small prayer?
Yes. Let's believe. Dear Heavenly Father, we want to thank you for this wonderful and great Sunday that you've made so that we can rejoice and be glad in it. We thank you, mighty Father, for using us as vessels to talk to the demotivated, demoralized, the defeated in life, mighty Father. This morning we commit each and everything that we do into your able hands, mighty Father. Anybody who's feeling discouraged out there, mighty Father, we know that you've done it for us before and you can do it for this person also. We just want to commit each and everything that they want to do in life into your able hands, mighty Father. Because you say in the Bible that where two or three people come and gather in your name, you will be amongst them, mighty Father. So we proclaim that already it has been done. Any youth that is watching this and listening to us this morning, mighty Father, you've changed their life completely.
Come.
And they know very well, mighty Lord, that they're going to make it in life. I thank you because already you've done it in Jesus' name.
Amen and amen.
So in closing, say hi to your family. Do.
Yeah, I want to say hi to the family. Mom, akiwa Shago, nakupenda sana.
Asante.
Mother, she's my role model, by the way.
Wow.
She's really struggled though I lost my dad. My brothers and sisters. I want to say hi also to my wife. So everyone, say hi to Sharon, Sylvia, everyone who is na watu tunafanya
Come on. Na watu mnafanya kazi nao.
Yeah.
kazi nao, nawapenda sana.
Wewe ni boss.
And all those guys following, please follow me on Twitter. You can really, really get inspired when you follow me on Twitter at CW Motivation and also on Facebook.
Great.
Thank you so much.
Oh, okay.
And also my thanks to you, to DJ Krobar and Antony Ndiema.
Yeah. Ah, karibuni sana.
You are doing a
Bless you.
Asante.
fantastic job in this country.
Yeah.
God bless you.
Amen. We bless God. Thank you very much, Churchill Winson. Oh, you're a great man. You've inspired me personally.
Same case.
And God bless you so much.
Yeah.
Thank you.
He it very soon. Churchill is going to chomoa another book. We'll be calling him here. Atuambie ni kitabu gani.
We'll even go for that launch.
And we'll even go there and just participate.
Yes. And wear a tie like that.
Yeah. Hey, boss, uko juu.
Nakaribishwa. Asante, I'm humbled.
Sawa sawa. Tunarudi na short while. Na tukirudi tuko na huyu chali, he's on the other side, very excited, all the way from Champara, Uganda, right here in Kenya.
Yes.
Take me, anaitwa Ambassador. Usiende mbali.